Okay, sasa ninachotaka kukwambia ujitahidi, kwa sababu muda sio mrefu naenda Ujerumani. Kwa hiyo fanya kila njia ili tufanye biashara na hawa watu, ili muda ukifika mimi niondoke zangu Ujerumani.
Ndio maana nimekutafuta. Basi sawa. Mimi wale vijana nitaongea nao. Nitawatafuta, tutaongea ili tulimalize hili swala haraka kabla hujaondoka.
Okay. Basi ungefanya hima.
Basi sawa, nakutegemea sana bosi wangu. Maana wewe unaweza ukawa msaada kwangu sasa hivi.
Yaani wewe usijali, tuko pamoja.
Mimi nikuache.
Mimi ngoja niwahi na mishemishe nyingine.
Haya, karibu bana.
Tutawasiliana. Asante sana.
Upati moja nini?
Ah, mimi tayari.
Haya.
Dosari.
Wa sister. Wa dada. Wa sister. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Samahani bwana kidogo. Mambo vipi?
Safi.
Alafu je, design kama nakuonaga kwa Mike Clam pale.
Eh, ndio ndo mimi.
Ndio wewe.
Mm.
Sema nini sister?
Mm.
Kuna jiko hilo hapo biashunga hiyo, biashara.
Mm. Ah, unasukuma au sio?
Nalibana mwanangu hilo hapo sema. Alafu nataka hela kidogo tu yani.
Umeitoa wapi?
Ah, hilo kuna mwanangu alikuwa anahama pale nini baba paki yao yule mtoto wa mzee Kirungu yule.
Mm.
Sasa ndo tumemhamisha hamisha kanigea kama gift hilo hapo.
Mm. Kwa hiyo unalisukuma shilingi ngapi?
Sasa hilo hapo system ukinigea 30,000 tu. Yaani baridi. Yaani kiroho yani. Mimi nakuachia kama sister yangu sasa mimi najua nini.
30,000 mimi sina bana.
Bei gani sio unanipa?
7,000.
Ah, 7,000 sio kweli sister. Jiko bado zuri hili tu hili.
Na shida na hela.
Sikia sister. Nigee 25. Nigee 25. Jiko bado jipya hili hapa. Jiko limetumika kidogo tu. Yule mwamba sema hana tabu ndio maana akaniachia mimi.
Mimi 25 sina.
Bei gani sasa unanipa?
Mimi na hiyo 7,000.
Ah, 7,000 kwa jiko bwana sio kweli yani.
Wewe uone jiko lilivyokuwa limetumika hivi limeshachoka kutu nyingi afu nataka 20 20 nini?
Ah, poa, sikia sasa. Tumalizane kiuni au sio?
Mm.
Nigee 15. Jiko afu mimi nakubariki uende nalo.
15.
Nafikiri kama hii almasi itauzwa, kaka yangu Maka atatoka mahabusu. Kwa gharama yoyote ile.
Kidogo. Nakuja dada. Mambo anasemaje?
Ah, sema.
Kama kawa.
Safi.
Lete habari.
Umeanza kuzeeka nini? Mbona hata upatikani?
Yaani kiukweli na mambo mengi amenitinga, nashindwa hata kushika simu mkononi.
Kuna shida gani? Maanake ninakutafuta, sasa kuna dili nimelipata bana.
Ah, dili.
Yaani mimi kaa nakupa tu kwa sababu mimi najua si masista yangu wa kitaa nyinyi ndio nyinyi yani.
Mimi na 10,000 sasa tunafanyaje?
Sasa 10,000 sister vipi sasa? Sema baridi yetu 10,000. Sema nini? 5,000 yangu ujue nitaipitia pale pale kwa Maiklam.
Wewe ukifika tu pale ulizia hoist utakuta.
Au sio? Safi. Poa, wewe ishi nalo mwanangu. Jiko liko safi safi kama safi yani.
Uhakika?
Au hakika.
Kaka. Samani.
Sila la almasi na wewe.
Sawa, lakini sasa yani yule mtu ambaye anashikilia ile swala la almasi hivi ninavyokuambia yuko hospitali.
Amefanyaje?
Amevamiwa njiani, amepigwa na watu wasiojulikana. Hebu tutaongea vizuri, ngoja kwanza niwahi kidogo.
Ah, ngoja kwanza sasa.
We kaka, tunachelewa, si unajua hali ya mgonjwa kule.
Dada subiri kidogo.
Ah.
Rosa, tutaongea vizuri kwenye simu. Wewe kifupi hivi, endelea tu kumseti wewe mdosi, asikate tamaa na usikate tamaa. Imadi kikubwa brother apate fahamu, hata akiwa kitandani, imadi apate fahamu, tutafanya biashara. Tutaongea kwenye simu.
Njoo bana, usiogope. Ogopa ogopa nini? Sasa nilikuwa nataka nikwambie hivi. Si unajua ukishaenda kupiga mishindo yenu huko, vicheni nini, vipochi, visimu vidogodogo.
Yaani kumbe mchongo ving'walu nini?
Yeah.
Vidogo vidogoli. Baridi mwanangu, kama atachezesha huku mazingira. Mimi nakucheki. Sinakuja kufuata hiyo 5,000 hiyo.
Hey.
Basi nikija nakwambia bwana zaga ili hapa.
Poa, wewe ukifika tu pale niulizie.
Siwaze.
Poa.
Sana.
Majuto! Majuto! We Majuto! Majuto! Vipi naye hai hai utasema vile nani bwana? Mwenzangu wewe nakuita usikii una mbio mbio hai hai vipi kwani? Utasema scout anakimbiza mwenge?
Nadhani unajua ya hapa mtaani.
Najua mimi yangu mama Bleach kwanza niambia anaendeleaje?
Ya huyo huyo ngoma ambao yupo hospitali mpaka leo hajulikani kama atapona lini. Ndio linonifanya mpaka nikimbie. Maana maaskari wamemwagwa kote. Yaani huliyekuwemo, ulikopo haupo, kote kituoni. Ndio maana mimi unaona napita hivi.
Hamisa, mbona hivyo?
Ulikuwa wapi toka asubuhi?
Sio maswali ya kuniuliza Hamisa.
Jiko liko wapi?
Unaniuliza mimi jiko Hamisa, mimi ndio napika? Mimi nikuulize wewe kwanza, ushapika?
Kwa nini nisikuulize masuala ya jiko wakati nilikuacha humu ndani?
Kwa hiyo wakati unaondoka uliniacha ukanikabidhi jiko kwamba mume wangu jiko ili hapa.
Unamaanisha uliondoka na jiko, si ndio?
Sasa unajua sijakuelewa unachokimaanisha. Ina maana unamaanisha jiko hakuna, jiko limepotea au vipi?
Lakini mbona unanitesa? Mbona unanifanyia yote haya?
Wewe kama uliondoka uliacha mlango wazi huo wa jikoni na watu wakapita wakachukua jiko, basi utajua jiko utarudisha vipi, kwa sababu jiko nimelinunua kwa pesa nyingi tu. Au waulize au wapangaji, pengine kuna aliyeliona hilo jiko.
Ina maana jiko linatembea wakati nilikuacha humu ndani mwenyewe.
Sasa unajua kituoni kuingia bure kutoka naye.
Sasa wewe Majuto, wewe si ndio rafiki yako, wewe ndio unatakiwa wewe ndio kipaumbele kuwasaidia nani maaskari.
Japo rafiki yangu haja kwanza nikatulie huko ninapoenda. Halafu tujue tunakuja kusaidiana vipi.
Makubwa. Yaani wewe rafiki mnafiki wewe jamani. Sasa na mimi mwanangu hata sijui Neema naye kaondoka hapa hata sielewi kaenda wapi.
Neema.
Ndiyo mwanangu Neema.
Kama hayupo nenda kituoni anza ukamkuta.
Mtume.
Mimi baba.
Huyu mtoto sijui kaenda wapi jamani. Mtoto ananitafutia balaa mimi huyu jamani. Mungu wangu.
Mimi sikuchukua jiko wala sikutoka na jiko hapa. Nimetoka na safari zangu tu. Wewe ndo unajua jiko liko wapi. Wewe ndo jiko liliacha, na wewe ndo jiko kama mlango umeacha wazi, jiko likachukuliwa, wewe ndo unafahamu. Na naomba jiko lirudi. Fanya mpango, chukua jiko la mkaa, kanunue mkaa upike tule. Shika hela ya mkaa hii hapa.
Na hii hela umetoa wapi? Wakati asubuhi ulikuwa haupo na hela.
Chukua hela.
Unamaanisha umeliuza, si ndio?
Acha dharau Hamisa. Mimi siwezi kuondoka na jiko wakati jiko wewe ndio una mamlaka nalo.
Dosari.